Mheshimiwa, kama ilivyo ilani ya chama chako cha CCM, utekelezaji wa miundombinu ya barabara jimboni kwako umekaaje?
Wanajaribu kupiga mahesabu kwa Kyerwa, tumepata miradi ya zaidi ya bilioni 48 kwa kipindi hiki cha miaka 5. Kuna maeneo ambayo yalikuwa korofi wakati mimi ninaingia. Kuna barabara moja kwa mfano inaenda Mabira, kutoka Nkwenda kwenda Mabira, ambayo ilikuwa inasumbua muda mrefu. Barabara hii tumeitengea zaidi ya bilioni 2 na milioni 900. Sasa hivi ukipita barabara iko vizuri. Lakini pale kwenye mji wa Nkwenda ambao ndio tuseme ndio mji wetu mkubwa, tumeweza kujenga lami zaidi ya kilomita 5, barabara za ndani za TARURA lakini na TANROADS ambao tumetumia zaidi ya bilioni 3. Ukija mradi, kuna maeneo ambayo yalikuwa ni korofi. Haya maeneo ninayoyataja ni yale yaliyokuwa korofi. Isingiro, Ishaka, Ibare milioni zaidi ya 789. Ukienda Nyabishenge, Rwengoha, Nyakakoni zaidi ya bilioni 1.08 zimetumika. Ukienda barabara ya Omkalinzi Omkigando, barabara hii kulikuwa ni kama kuna swampu kubwa ambao wananchi walikuwa wanazunguka zaidi ya kilomita 7, wakati wangeenda kilomita 1 kwenda shuleni watoto walikuwa wanapata shida. Lakini nimehakikisha ninapambana, ninakutana na viongozi, ninakutana na mawaziri. Barabara hii tayari ukifika pale unaweza ukafikiri ni lami. Tumepata milioni 287, lakini kuna makaravati. Maeneo mengi ya Kyerwa hatukuwa na makaravati kwa sababu kama nilivyowaambia hii ni wilaya changa. Tumejenga makaravati zaidi ya 176 ambayo yamegharimu zaidi ya milioni 900. Ukienda kwenye barabara ambazo ni za kawaida, barabara zetu nyingi zilikuwa hazijatengenezwa, lakini baada ya kuja TARURA tulikubaliana kutengeneza barabara za kata na kata, kutengeneza barabara za kuunganisha vijiji na vijiji. Tumetengeneza zaidi ya kilomita 1848 ambazo zimegharimu zaidi ya bilioni 10. Lakini tunayo barabara yetu kuu inayotoka Mgakorongo kwenda mpaka Mrongo ambayo inakutana na nchi ya Uganda. Barabara hii ni ahadi ya muda mrefu kujengwa kwa kiwango cha lami, lakini nimekuwa nikiisemea na mwaka huu ni shukuru usanifu umekamilika, lakini imetengewa bilioni 8 kwa ajili ya fidia ili ujenzi uanze. Tunayo barabara ya Mrushaka kwenda mpaka Mrongo boda pale na Uganda. Barabara hii na yenyewe ilikuwa ni ahadi ya muda mrefu, imetengewa pesa zaidi ya milioni 300, usanifu unaendelea. Lakini kwenye barabara hiyo tulikuwa na mlima mrefu, mlima wa Robununka, ambao mlima huu ulikuwa kwa kweli una shida, lakini serikali imeweza kuleta pesa, imewekwa lami pale, kwa barabara inapitika vizuri, zaidi ya bilioni 3.3 zimetumika. Kwa hiyo kwa upande wa barabara niseme tumepiga hatua kubwa sana. Barabara nyingi kule kwetu ni wakulima. Wakulima wanategemea wasafirishe mazao yao kwenda sokoni. Kwa hiyo tumefungua barabara nyingi, ukiondoa hili tatizo la mvua ya muda mrefu ambalo ni la nchi nzima, lakini tumefungua barabara nyingi zinapitika. Shida tulionayo ni kujengwa kwa kiwango cha changarawe. Tunaendelea kila tunapopata bajeti, kwa sababu mwanzoni tulikuwa ni kuzifungua barabara, sasa hatua inayofuata ni kuzijenga kwa kiwango cha changarawe ili ziweze kupitika wakati wote. Kwa hiyo hiyo ni kwa upande wa barabara.